Habari rafiki, karibu tena kusikiliza simulizi hii nzuri ya mateso. Natambua kwamba katika sehemu ya kwanza na ya pili umeweza kupata upeo wa tofauti kuhusiana na mateso, na sehemu ile ya pili tuliweza kujifunza mzizi wa sababu za wanadamu kuteseka, na sio siri kwamba tulitambua mwanadamu yeyote akiruhusu tukio hasi kulitafakari katika kichwa chake, tayari ameruhusu kuteseka kisaikolojia. Kumbe kufikiri tukio hasi ni mwanzo wa kuteseka kisaikolojia. Sasa karibu tena kusikiliza sehemu ya tatu. Sehemu hii ya tatu tunaenda kujifunza juu ya mihemko inayosababisha kuleta hisia katika mwili wa binadamu na baadaye mwanadamu kuteseka. Hebu sasa tupate hadithi fupi hii. Miaka mingi iliyopita alikuwepo kijana mdogo mtawa, yaani monk, aliyekuwa akiishi katika nyumba za watawa pamoja na watawa wengine. Na nyumba hiyo ya kitawa ilikuwa imepakana pembezoni mwa ziwa dogo. Pia nyumba hiyo ya kitawa ilikuwa ikitunzwa na watawa viongozi. Na kama tunavyotambua kuwa watawa wana majukumu makubwa mno hasa katika nyumba hizo za kitawa. Ila moja ya jukumu lao la kila siku ni kuketi chini, kufumba macho na kufanya tafakari kwa kina. Na ilikuwa baada ya tafakari, watawa wale wadogo walilazimika kuwasilisha maendeleo yao kwa watawa viongozi. Na kila mtawa mdogo alikuwa ana kiongozi mtawa ambaye anamsimamia. Mtawa huyo kijana mdogo alikuwa akipata shida sana, hasa katika kuweka umakini akiwa kwenye tafakari. Na hali hii ilimfanya kutokuwa na amani pamoja na uhuru. Alikuwa akiwasilisha changamoto zake kwa mtawa kiongozi, ila bado alizidi kupata hasira kila mara alipokuwa akitafakari. Siku moja mtawa mkubwa alimuuliza mtawa mdogo kwamba, "Je, unatambua ni kitu gani kinachokufanya uwe na hasira?" Mtawa mdogo alijibu na kusema, "Kila ninapofumba macho na kuanza kutafakari, kuna mtu huwa anatembea, hivyo nashindwa kuwa makini kwenye tafakari. Ila pia muda mwingine paka na wanyama wengine wa kufugwa wanapotoa sauti za kulia au kunipapasa, pia nashindwa kuwa makini katika kutafakari. Mtawa mdogo hakuishia hapo. Aliendelea na kusema, muda mwingine upepo unapovuma, miti huwa inatoa kelele. Najihisi hasira sana hali hiyo ikitokea nikiwa na tafakari. La hasha, sio hayo tu. Muda mwingine ndege hupiga kelele. Hali hii inanifanya nianze kutafuta sehemu nyingine ya kuweza kutafakari, ila sio katika nyumba hii ya kitawa. Mtawa kiongozi alimueleza mtawa mdogo kwamba kwa sasa unalazimika kutambua njia ambazo hazitokufanya kuwa na hasira na wanadamu, wanyama na hata vitu vinavyotuzunguka. Baada ya mazungumzo hayo, mtawa mdogo alienda pembezoni mwa ziwa, akaketi na kuanza kutafakari. Ila baada ya muda mfupi, ndege alidondoka ziwani. Mtawa mdogo alikasirika sana. Akasema, japokuwa pembezoni mwa ziwa kulikuwa na utulivu, kumbe yawezekana wanyama au vitu vinavyonizunguka ndivyo vinavyoondoa umakini wangu katika kutafakari. Siku zilipita, mtawa mdogo aliendelea kuwa na hasira pindi anapofanya tafakari, na alikuwa akikosa umakini. Baada ya siku kadhaa kupita, mtawa mdogo aliweza kuketi pembezoni mwa ziwa dogo, na kwa ukaribu mno aliweza kuona boti ndogo ikiwa pembezoni mwa ziwa. Mtawa mdogo alipata wazo na akaamua kulichukua. Ni kweli alijiuliza, ni kwa nini nisichukue boti hii ndogo niende nayo katikati ya ziwa ili niweze kutafakari, kwani kule hakuna mtu, hakuna mnyama wa kuweza kunisumbua. Ni kweli, usiamini kila unachokifikiria. Basi mtawa mdogo aliweza kuchukua boti ile na kwenda katikati ya ziwa dogo na kuanza kutafakari. Na alifanya hivyo kwa siku kadhaa. Sio mbali tena, siku ya tatu alipokuwa akitafakari, Aliweza kujihisi pia na kusikia boti yake ikitikisika katika hali isiyo ya kawaida, na ghafla alipatwa na hasira huku akijiuliza, hata huku katikati mwa ziwa bado kuna kitu au mtu anakuja kunisumbua? Na alipofumbua macho yake alifanikiwa kuona boti nyingine ikiwa inakuja yeye alipo. Ghafla alianza kufoka huku akisema, "Wewe ondoa boti yako, bila hivyo utaigonga boti yangu." Ila boti ile ilizidi kumfuata pale alipokuwa mtawa mdogo. Alifoka sana na boti ile ndogo iligonga boti ya mtawa mdogo. Hapo ndipo mtawa mdogo alichanganyikiwa zaidi. Akafoka tena. "Ni nani wewe uliyegonga boti yangu katikati mwa ziwa hili?" Alisema mara kwa mara. "Jitokeze. Je, una kiburi gani cha kuweza kugonga boti yangu?" Alisema mengi, ila kulikuwa kimya. Hali hiyo ilimjawa mtawa mdogo kuwa na hasira tele, akiwaza, ni kwa nini mtu huyo asinijibu? Basi mtawa mdogo alifanikiwa kuingia katika boti hile. Aliangalia pote na hapakuwepo mtu yeyote. Pale pale alikumbuka swali alilowahi kuulizwa na mtawa kiongozi. Alikumbuka lile swali. Swali lile linasema kwamba, je, unatambua ni kitu gani kinachokufanya uwe na hasira? Ghafla mtawa mdogo alishtuka na kutambua kuwa sio binadamu, hali au changamoto ikiwemo matukio hasi, ila ni mhemko wake ndio uliomfanya kuwa na hasira. Aha, marafiki, kumbe haijalishi ni matukio mangapi hasi yanakukumba, haijalishi unaambiwa nini ambayo yanaumiza moyo wako, la hasha, maumivu hayaepukiki, ila kumbe kuteseka ni maamuzi yako binafsi. Kwani ili uteseke ni lazima uruhusu ufahamu wako wa akili kuweza kutafakari tukio hasi, na ndani ya kutafakari tukio hilo hasi utajihisi vibaya, utaanza kupata muhemko mbaya, na muhemko huo mbaya ndio unaokufanya uhisi hisia tofauti. Kumbe Sio binadamu, hali wala changamoto, ikiwemo matukio mabaya, ila ni mhemko wetu binafsi ndiyo unaotufanya tuwe na hisia tofauti, yaani hisia mbaya au hisia nzuri. Naamini umepata kitu cha kujifunza kwamba mihemko yetu ndiyo inayechangia kuwa na hisia za tofauti, na hisia hizi za tofauti zinaletwa na sisi wenyewe kukubali tukio hasi katika vichwa vyetu. Na baada ya kuweza kutafakari tukio hasi katika kichwa chako, ndipo unapoanza kuteseka kisaikolojia. Naamini rafiki umenipata sasa. Niseme asante kwa kusikiliza simulizi hii, sehemu hii ya tatu. Ila napenda kuuliza, je, ni kwa nini huwa tunafikiria? Ni kwa nini huwa sisi kama binadamu tunafikiria? Tukutane sehemu ya 4. Kuweza kupata video zangu, kumbuka kusubscribe kwa ambaye hajasubscribe. Kikubwa zaidi, usisahau kumshtua rafiki, ndugu, jamaa aweze kushiriki na kusikiliza simulizi hii. Asante sana rafiki. Bye bye.